Kwa kuwekewa mikono.
Je, mchungaji, umewapima na kuwachunguza maisha yao ya Kikristo na kuelewa kwao kwa mafundisho ya kanisa, nawe unathibitisha ya kwamba wanastahili kuwekewa mikono?
Nimewapima tena nimewachunguza, nami nathibitisha ya kuwa wanastahili kuwekewa mikono.
Asante. Njoo huku. Ninyi mlioko hapa mbele za Mungu na mbele za mkutano huu, je, mko tayari sasa kuthibitisha ninyi wenyewe ile ahadi na nadhiri iliyofanywa wakati wa ubatizo wenu?
Tuko tayari.
Je, wana kipaimara, mnathibitisha kumkataa shetani na kazi zake zote, anasa za dunia na fahari yake na tamaa mbaya za mwili?
Namkataa shetani na kazi zake zote, anasa za dunia na fahari yake, na tamaa mbaya za mwili.
Je, mnaahidi kushirikiana na Wakristo wenzenu katika ibada na kupokea chakula cha Bwana mara kwa mara?
Nitafanya hivyo kwa msaada wa Mungu.
Je, mtaendelea kwa bidii kuwa askari waaminifu wa Kristo kwa kusoma neno la Mungu, maisha ya sala na kuwashuhudia wengine juu ya imani ya Kikristo?
Nitafanya hivyo kwa msaada wa Mungu.
Je, wana kipaimara, mtaendelea kwa bidii wa mawakili waaminifu wa Kristo kwa kutoa maisha yenu na mali zenu kwa kazi ya kanisa na kueneza ufalme wa Mungu?
Nitafanya hivyo kwa msaada wa Mungu.
Wamwamini nani?
Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake pekee, Bwana wetu, aliyechukua mimba kwa uwezo wa Roho, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, kutoka huko atakuja kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliko, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amina.
Jamani, tuwapongeze kwa kujibu vizuri, na ninyi wenyewe mjipongeze kwa kujibu vizuri. Niwaombe Wakristo msimame, tawauliza swali na ninyi mtasema ndivyo tutakavyofanya kwa msaada wa Mungu. Ninyi mnaoshuhudia ahadi hizi, je, mtajitahidi kuwa mfano bora kwa maisha yenu ili kuwasaidia hawa wanaopewa kipaimara sasa wazidi kukua katika imani yao na kumtumikia Kristo?
Ndivyo tutakavyofanya kwa msaada wa Mungu.
Haya, mkae, ninyi mkae.